Soko na nawa. Weye kama zwao.
Niko eu.
Ni sawa, karibu dada.
Ndio.
Karibu kakiti yaka.
Niko natengeneza na kitu.
Vitu vyetu havikuwe mbali. Ha. Vala kwanza kile kiatu. Naona kwanza kama ile sombe kingali natokota. Ni aye rafiki yangu.
Ni sawa mama.
Aonekane.
Niko.
Una kazi. Watoto wako viko bien.
Ndio biko bien.
Na vie kule.
Wote wana kazi.
Eh.
Dada. Nilikuwa sasa nikie kutafuta lazima nimekukuta hapa.
Ndio niko hapa.
Kumbe ulishinda hapa leo. Mie nilikuwa nakutafuta ndio kujua kama eske venye niko naona ndio venye uko naona.
Bia dada.
Infidelité yenye ba mama munyumba biko banafanya leo. Manake infidelité inakuwa wazi wazi, ba mama biko banaifaa wazi wazi tena bila haya, bila boga, bila hata shaka moja.
Eh bwana. Aha. Nakia kushangaza mtoto wetu. Ilikuwa kusema hata wale ba mama bakubwa bakubwa biko natoka tana ba papa ba fidèle bapatapata abo. Eh? Batoto badogo badogo.
Sana.
Eh? Uko naona mama muzima iko natoka na mtoto wa 3e secondaire. Eh? Mtoto wa 6e secondaire.
Ubaeleve ubaetidia njo baba njo benye baisha penda.
Eh bwana. Sasa ndugu yangu, nijua nini vile?
Ah, tena kuna niuliza mimi nijua nini? Na mimi nikia kuuliza nijua nini?
Eh, na
Juu na mimi bisha nipita, vinanipita akili.
juu vraiment na mimi bishanishangaza. Na niko na wazia kabisa mimi peke tu njo mimi niko naviona. Eh bwana, nilishashangaza sana vraiment.
Sana, vinaleta na haya.
Sana, sana kabisa mtoto mama.
Habari mama.
Karibu chéri.
Mzuri. Karibu baba.
Ndio.
Aha, unafika.
Muko bien? Ndio.
Eh.
Niko bien.
Mbona muko nje sai mama?
Tuko navuta tu kahewa tunekala hapa, rafiki yangu alikia niona njoo vile.
Ah, mama Davina, ulitutembelea leo.
Abe baba.
Aha, leo alipenda akia niona naye.
Ndio baba.
Eh.
Papa Kase.
Iko bien.
Huko kwetu leo.
Ndio.
Sharufa sifanye mgeni kasombe.
Njo nimeambia mazwao njo tuko na kachamsha pale. Eh.
Basi mimi nakuya tola fungulo, nilisahau kumbe fungulo ya nani ya ile motele yetu kule mkazi.
Ah, naona zo yao sau fungulo sana.
Aha.
Siko naiweka tu na kama hii njo ndalamkia nayo. Eh?
Sheri kusababu ni kawaida.
Ah, ile ishakuwa ulema wako. Ah, sasa chéri. Kwa question yenye mimi nataka kuuliza yenye rafiki yangu naye iko naniuliza hapa.
Ndio kabisa.
Eh?
Sasa kesho mungeulizia munyumba, basi kesho mtaulizia mukiwa.
Ah, hakuna hata problème, si tuko kwetu. Njoo mwenzangu kwa niuliza hapa. Hapa mama bakubwa bakubwa. Bamarié biko na mamariage mais infidélité yenye biko nafanya na batoto badogo badogo vraiment.
Mama wala.
Ilishashangaza watu, inatuletea haya si mama bakubwa bakubwa vraiment. Eh? Njo tulishakosa kama tufanye nini?
Inatoka wapi
Hmm?
Antuka ile njo na mimi nilikuwa napenda nijue papa, jo na mie visha niambrie sana moroho kabisa.
ile infidelité?
Nakosa inatoka wapi?
Eh. Hmm?
Ah, ile question niko question kabisa. Ile njo wangala wanasemaka se question eburungisi mutu.
Ndiyo kabisa.
Unajua problème ya infidelité mu mabunyumba ya kwanza ni nini?
Inachokesha kichwa kabisa. Mm.
Ni tamaa ya banamuke.
Mm.
Ya pili ni muchoko ya bapapa banatumika sana.
Mm.
Sasa papa yuko anatumika sana nafika lisharegea.
Mhm. Mm.
Bo hata kuwa amezile. Bo sasa yenyewe nasumbua sana ile infidelité ni nini?
Mm.
Eske na mimi nilitaka uliza question.
Mm.
Sasa yenyewe unapeleka gari mu garage aseme mimi mécanicien itengeneze.
Mhm.
Eske sana maliza itengeneza na anaona kama napenda apime ile gari aone kama ile gari imepona. Anaitembeza pole pole.
Mm.
Mlishaona ile? Mécanicien akimaliza tengeneza gari mu garage, ese ya ile gari anawashaka na iko nairusha.
Aha. Eh.
Na ile ndio makosa ya infidelité.
Mm.
Manake ni kumaliza réparation ya gari anaitembeza na visirani. Msinisemeshe mingi, sitakuwa peto.
Aha. Eh, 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 eh.
Antuka.
Ni hatari ya nguvu.
Papa unipatia jibu kabisa kikubwa. Ewa, mimi naenda na mie.
Ah, humo mwasi ni hatari. Unaenda?
Mimi naenda mara moya.
Ah, unaacha kabugali.
Ah, hapa ni kwetu tunakula kila siku.
Sawa basi, ngoja tutumikie. Sawa.